All our fans today, another beautiful day. Tuko na msanii wa gospel ambaye anaimba nyimbo za gospel, nyimbo za Mungu ambazo zina maadili ndani yake, zina ujumbe wa Mungu. Tumekuja kumuhoji kwa sababu ni kijana, kitu gani kilipelekea hadi leo akaamua kuanza kuimba nyimbo hizi za gospel? Na tunafahamu kwamba vijana wengi leo wanataka kuimba nyimbo za kidunia ambazo zinaitwa mapiano, vitu kama na hivyo bana. Unakuta mtu anaimba mada kuhusu bangi, mtu anaimbia pombe, anasifia pombe, unaona. Lakini kijana akaamua kujikita kwenye jambo la kumsifu Mungu, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo leo tungependa kwenda kujua kwa msanii huyu kipi kimemvutia hadi afikie kwenda kuanza kuimba nyimbo zile za gospel. Kwanza tuende na utambulisho binafsi kwake, upate kumfahamu ni nani, anaishi vipi, ameoa, hajaoa. Kwa hiyo twende tuanze. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Marcel Christian.
Unaitwa Marcel Christe. Tungependa ufanye self introduction kwa watazamaji wetu wote wakutambue vizuri.
Ya kweli kama gisi nilivyosema, kwa majina naitwa Marcel Christian, ndio jina ya sanaa, na kwa majina ya halali kabisa ambayo nimezaliwa nayo, mara kwa mwingine wanaita Alan, wengine wanaita Chibangu.
Ndio. Yes.
Ya yote ni majina tu ambayo mimi nimeitwa na wazazi wangu ya, lakini katika sanaa ni Marcel Christian again.
Marcel Christe. Okay, the first tunataka kujua kwamba kipi kimekuvutia wewe kufanya mziki, nyimbo za gospel, na wakati unaona vijana wengi sasa hivi wanakimbilia kwenye game ya Bongo Flava, lakini wewe ni kijana kama wale, kwa nini umetoka kule hadi ukakimbilia kwenye nyimbo za gospel? Ilikuwaje yani?
Ya kweli, unajua mara mingi kwa vijana kila mtu anachukua maamuzi yake tofauti na jinsi anavyojisikia yeye.
Ndio. Yes.
Na mimi kiukweli, ukiangalia historia yangu mimi ya muziki, kwanza muziki mimi ni tena mingi sana.
Yeah.
Ya kwa kusema mimi hadi mpaka nifike mwaka kwanza kupiga gospel, nilifika mpaka mwaka kuangalia sema hapana, nikisema nianze piga mambo ya kidunia, niangalia kama hapa leo na kesho nikifariki mimi nitaelekea wapi? Inabidi kwanza ujiangalie kwanza, mimi na hivi leo niko hapa, nikikufa najua nitaenda wapi, najua kama labda Mungu nitafikia kwa nani.
Yes, of course. Yes. Yes, of course. Yes.
Juu najua unaweza kuwa ukafanya mambo ya kidunia sawa, lakini jua kwamba ukifariki leo, kesho nani atakupokea?
Oh,
Utakuwa mgeni wa nani mbele ya Mungu? Inabidi kwanza kujiandaa mapema sana.
ndio.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba faida kubwa ambayo ilikufanya uje kuimba gospel ni kwa sababu ya kuona kwamba umtumikie Mungu ili kesho utengeneze maisha yako ya pili kama walokole wanavyoamini. E bwana, umemsikia maneno ya Marcel Christe anavyosema, ushauri kwa vijana kwamba tujitahidi kutengeneza maisha yetu ya pili, kwa sababu imani za kilokole zinasema kwamba baada ya kifo kuna maisha mengine. Kwa hiyo kijana huyu Marcel Christe ameamua kushauri kwa vijana wote ambao bado anafanya Bongo Flava, jamani, acheni tuimbe nyimbo za gospel ambazo zitatutengenezea njia ili tuweze kufika mbinguni. Na pia Marcel Christe, ni madhara kiasi gani uliyaona kwa vijana wale kuendelea kufanya nyimbo wanazoziimba?
Naam.
Unakuta mtu anamsifia mwanamke kwenye nyimbo, mtu anasifia pombe, unaona? Ni vitu ambavyo tumewahi kuona vijana wengi wanaimba, lakini wewe umeamua kuja kuimba nyimbo za Mungu. It means kwamba kule umeona kuna madhara fulani, sivyo?
Yeah, yani nikisema kwamba
Kwa hiyo tulipenda express yale madhara ambayo uliona kwamba ukiendelea kuishi kule yanaweza kukuletea shida. Ni madhara gani ambayo uliyaona?
ndio katika masara ni nyingi tu sana.
Ndio.
Unajua wanasema msanii ni kioo cha jamii.
Yes.
Ya kama mimi ninaingia mwato ya sanaa, ni kwa sababu kwanza jamii, kwanza nifundishe jamii kitu fulani ambayo jamii itaona, ambayo itaniiga mimi na ijue kama hapa hata kama inapoongea mbele ya wakubwa, mbele ya wanani, kila mtu anasema kweli, mtu ameongea point.
Ndio.
Kwa sababu madhara ambayo nilikia kuona katika sanaa ya muziki ya kidunia, huwa unakuta hata katika video uko unaimba maneno ya matusi, unakia kuweka ma image ya za uchi.
Ndio. Ndio. Yes. Za uchi ndio.
Sasa hicho kitu hakimpendezi Mungu, na unaweza ukaweka kitu wewe unafika kama uko unajenga jamii, kumbe uko unaharibu jamii.
Yeah. Yes. All right. Even the society haifunzi kizazi.
Unaona, unaharibu jamii. Na ndio maana inatakiwa ufanye kitu ambacho chenyewe jamii kifanye nini, unapokuwa tunatoa kitu, mtu anasikia sema kweli huyu mtu ananifundisha hiki kitu fulani.
Ni kweli.
Kama unapiga gospel, unajua hii gospel naimba mimi inanikumbusha kweli nilikuwa kama msharati, nilikuwa fanyaka hivi, nikaviacha vyote, acha nifanye nimfuate Mungu wangu.
Ni kweli.
Na ndio maana unakuta hata wengine unakuta ndio kuna wengine unakuta huko naimba nyimbo za kidunia, wanaimba za bana kupitia mambo ya mafunzo mbalimbali, ndio wanaimba mafunzo mbalimbali, lakini sasa sio paka ufunze kwa matusi.
Yeah. Ndio. Yes.
Hapana, inabidi ufunze kitu Mtu anasema kweli mtu ananifunza.
Alright.
Ya, kama kutoka mubaya kwenda mzuri.
Oh, tunapenda express pia ni faida gani ambayo unaendelea kuipata unavyoimba nyimbo za gospel na ni support gani ambayo unazidi kuipata sasa hivi unayopata kutoka kwa familia, kwa vijana, kwa watu ambao huwa wanakusikiliza, ambao wanapenda kufuatilia nyimbo zako, wanakusapoti kivipi? Unapata support gani kwenye kazi ambayo unaifanya ya Mungu?
Ya, support ambayo mimi naweza nikasema kwamba katika asilimia sasa nikakuwa asilimia 50 ama 70 kwa support ambayo mimi nayapata.
Yes.
Unajua katika kazi hauwezi ukapendwa na watu wote.
Ndio.
Unaweza ukafanya hiki wengine wakakuponda. Na ndio maana nikasema kwamba hata Yesu kipindi alivyokuja kuokoa ulimwengu, alitukana sana.
Ndio.
Baada ya kutukanwa, kudharauliwa, kupigwa mawe, kutema mate, ile yote ilikia tokea fanya nini?
Yeah.
Kwa sababu ya yeye sana anayofanya. Sio ndio alimfurahia.
Yeah.
Na ndio maana hata mimi naingia kwenye gospel, wengi hawafurahii.
All right.
Ya, na niko na napambana tu mimi peke hivyo kwa nguvu mimi mwenyewe peke yangu, napambana pole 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 mpaka kwenye ndafikia kufika mahali.
Thank you so much. Ya Mungu ndio. Basi tungependa uexpress kitu kwa watu ambao mpaka sasa hivi hawajapenda kufuatilia wala kusapoti kazi ya Mungu ambayo unaifanya. Ungependa kuwaeleza nini na watazamaji wote ambao wanatufuatilia hadi muda huu?
Ya, kiukweli mimi nitasema tu ndugu zangu wazidi kunisupport.
Yes.
Ya, hata jamii inapokuwa inasikiliza nyimbo zangu inapokuwa naimba, basi hata kama hautafurahi na kwa mia kwa mia, lakini naomba tu support yako basi ya ile hongera tu basi. Unapo unasema bana hongera hapo umefaulu kidogo umepatia, na kama unaona hapo kasoro fulani, naambia hapana, hapa kuna kasoro inabidi ufanye hivi, ufanye hivi ili utoke, ili ukue vizuri.
Now.
Ya, hapana uko naambia mtu na unamponda mtu kisha baadaye unashindwa kumpatia mashauri jinsi atakayofanya. Inatakiwa mpana unaambia hapana, hapa unaimba hivi, imba hivi, imba hivi ili ufanye nini, ufanikiwe kutoka.
Yes.
Na ndio mimi naomba tu wandugu wale watu wa jamii, watu wa follow mimi, natakiwa bajue jinsi gani ya kunisupport kwa kile kitu fulani.
Yes, of course, huu ni ushauri mkubwa kutoka kwa kijana huyu Marcel Christe ambao ameweza kutoa kwa vijana ambao mpaka sasa hivi hawataki kumkimbilia Mungu. Kwa hiyo wewe mtazamaji wetu umeweza kusikia ushauri huu kwa kijana ambaye anamtumikia Mungu, anakushauri na wewe kijana mwenzake, jitahidi uimbe nyimbo za kumsifu Mungu, nyimbo ambazo zina maana kwenye jamii. Kwa hiyo hayo ni maneno kutoka kwa msanii huyu wa gospel. So mtazamaji wetu unayetufuatilia hadi muda huu, usisahau kusubscribe, like, afu udondoshe comment yako hapo chini kutoa maoni yoyote ili uweze kupata notification zetu kwa muda na wakati sahihi.